Halafu
Uliza.
ya mwisho nimetaka kutoa sadaka yangu kwa kanisa, sadaka kidogo.
Haya, sadaka kwa kanisa.
Nitatoa Sadaka ya shilingi 1000.
Leta hiyo pesa. Leta hiyo pesa.
Kidogo.
Basi songa kando, songa kando kidogo.
Nitatoa sadaka ya shilingi 4,000.
Asante sana.
Sindikizeni yeye. Sindikizeni yeye 2, 3. Basi sasa la mwisho niseme asanteni sana kwa kukuja kuomboleza na familia hii, na mimi nitaendelea pamoja na mama mjane na ndugu yangu hapa Adamba, tutaendelea kuona vile tutaendelea kusupport familia ambayo imeachwa nyuma. So in terms of watoto ambao wamebaki, tutaendelea kuona venye wataendelea na masomo yao. Mungu. Yes, na vijana, sababu tumeanza kuchukua kura, sio vijana tu, mpaka wazee na wamama wetu. Tuchukue kura, tukue kadi, si ndio? Mko kadi? Mko kadi? Asante, Mungu awabariki sana na tutakutana tena. Asante sana.
Wacha wageni wetu wapitie hapa. Ngoja, ngoja, ngoja wageni wapite hapa. Wacha wapite hapa. Bwana Yesu asifiwe. Masaa imeenda jameni. Simuache kuchukua pesa. Kuchukua pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mboleni mulimi kwa bandu wa mulimu, lakini mimi najaribu kuokota. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha niwapatie nusu saa kama wanasalimiana.
Moyo gwange gwenyanga yebe. Moyo gwange gwenyanga yebe. Yalo koko
Bethsaida. Kangemi Bethsaida Region wakuje watusalimie na msaada wao. Ngoma ngojeni tu kidogo, nitawapatia nafasi. Nitawapatia. Wacha niingize Imani Ministry, mchungaji kuja. Uniambie ni nini umeleta. Ngoja.
Haleluya.
Haleluya. Wacha tuingize watu wa Bethsaida watusalimie na watupatie mchango sawa. Karibu sana.